Leo mimi pamoja na viongozi wenzangu tulifika soko la vetenari TBC kwenda kuonana na wajasiriamali wetu, wafanyabiashara, na bahati nzuri lile eneo linao mchanganyiko wa wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Kwa hiyo kazi kubwa tuliokuwa nao ni kweli wafanyabiashara wanakubali kwamba lile eneo ni walivamia, ni eneo la shirika la utangazaji la taifa TBC, nao wako willing kutoka, lakini sisi kama serikali na sisi kama mamlaka manispaa hatuwezi kuacha wakahangaika. Ni kweli mwenye eneo anataka eneo lake ili aendelee kufanya shughuli zake, lakini sisi kama serikali ni lazima tujue tukiwatoa TBC akiwatoa wanakwenda wapi. Hatutamani warudi mtaani, warudi barabarani au warudi kwenye maeneo ambayo hayako rasmi. Tayari sisi manispaa tukishirikiana na mkurugenzi tumeshapanga maeneo ya kwenda kuwapeleka. Tayari tumeshaandaa masoko matatu, soko la Mturuki, soko la Lumo na soko la Buza. Maeneo yao tayari na wao wenyewe wameshakwenda kuyakagua. Sasa kama nilivyosema pale wamechanganyikana wakubwa na wadogo. Kwa sasa kipaumbele chetu cha kwanza ni kuwapanga wale wadogo ambao mitaji yao ni midogo na ndio ambao tunashughulika nao sisi machinga. Lakini pia tukasema lazima hawa pia wakubwa tusiache wahangaike, nao pia tumewaslot in, tumewapangia maeneo ya biashara. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu na tumekubaliana pale ndani ya siku 7 tuweze kupisha eneo la TBC. Kwa mimi pamoja na wenzangu pamoja na wafanyabiashara wa wilayani kwetu Temeke, kwa kweli hatutamletea kadhia mwenye eneo ambaye ni TBC. Tumeshakubaliana na tumeshajipanga namna ya kuwafikisha kwenye maeneo yao. Kubwa ambalo tumeshakubaliana na wafanyabiashara, najua kwenye kipindi cha kuhama, kwa sababu wako pale wafanyabiashara wengi wa bidhaa mbalimbali. Sio bidhaa ambazo ni perishable, yani bidhaa za muda mfupi, wapo bidhaa za matunda, bidhaa za mboga mboga, vifaranga vya kuku, lakini vyuma, lakini na bidhaa nyingine ambazo ziko pale kwenye lile eneo. Kila bidhaa tumeipeleka eneo ambalo tunajua inafaa na inastahili. Kwa hiyo kubwa ambalo sisi tumejielekeza kwenye kipindi hiki cha kuhama cha wiki moja, tutahakikisha usalama ili kusitokee vibaka wa kuwasumbua kwenye hatua hizi za kuhama. Kwa hiyo tumekubaliana sisi na kamati ya ulinzi na usalama, siku 7 zote tutakuwa pale kuhakikisha kwamba basi wao wanahama kwa raha mustarehe, lakini pia bila vurugu, lakini pia kuhakikisha kwamba hakuna watu wasiohusika kuingia kwenye ile eneo ili kuondosha kabisa dhana ya mtu akaibiwa vitu vyake au kafanya nini, kwa sababu tunafahamu na kweli tuwashukuru TBC kwa muda mrefu wametu accommodate wafanyabiashara wetu pale kwenye eneo lile, lakini kwa tayari tumeshajipanga namna ya kwenda kuwapanga kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tumewapeleka kwenye masoko na tutahakikisha kwamba masoko haya ambayo tumewapeleka yanafikika kwa urahisi, lakini pia kuhakikisha kwamba miundombinu na uzuri masoko haya ambayo tayari tumewapanga yote na miundombinu mizuri. Maji yapo, ulinzi upo, umeme upo, huduma za kijamii za kawaida zipo, lakini tunaendelea kuziimarisha as kadri wanavyozihitaji, kwa sababu lengo letu sisi ni ustawi wa wafanyabiashara wetu wadogo, lakini pia na kuwapanga mji wetu wa Temeke upendeze. Kauli mbiu yetu kama tunataka Temeke safi. Temeke safi, hata kama utasafisha barabara kila siku bila kuwa na mpangilio mzuri wa wananchi, hauwezi kuwa na Temeke safi. Kwa langu kubwa kwamba kipindi cha siku 7 hiki ambacho tumekitoa, TBC nao basi wasianza kwenda kwa threat. Tumeshaona namna bora ya kwenda kukaa nao na kuongea nao, basi hilo atuachie sisi serikali ndio yenye jukumu la kuondoa pale na kwenda kuwapanga ambako tunadhani inastahili kupangwa. Asante.